Alitoa tu ushauri wa kindoa. Lakini wa Kenya,
Akisema nini? Oh, ile tweet yake aliposema kuwa cheating is a very long process, is not a mistake ile.
Yeah, it's not a mistake. Huwezi kusema ati cheating is a mistake because the process is so long, you cannot come here claiming But sikujua mazee, imenitoka, imeniponyoka.
Mistake ni yeah, pole.
Yani but cheating is a very long process.
That cannot be called a mistake.
It cannot be called a mistake.
Na hii ilikuwa ni tweet yake tu,
Na alisema tu tweet yake tu pale kwenye Twitter.
akakutana na Wakenya. Ndoa ndoa ya siku moja umegeuka mhenga.
Ana kwa ana. Imagine.
Ay, my God.
Ati wewe ndoa yako si ya siku moja tu, tayari ushageuka mhenga.
Sasa hey.
It is allowed. Just let the boy be.
It is a eh, eh,
Let the boy be. Ni ushauri tu. Na si lazima uoe ndo utoe ushauri.
eh, eh.
By the way, hata single people wanaweza kutoa ushauri wa ndoa. It is alright. It is alright.
Hapo lazima
Maybe they know something we don't know.
ishi na mwanamke ndio uweze kutoa ushauri ya kuhusu mambo ya ndoa. Siwezi sikia ushauri kutoka kwa mtu mwenye hajalala kwa nyumba na mwanamke kwa mwaka mmoja. Yeah.
So kama Nyashinski hawezi kukushauri kabisa.
Bado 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 hako kabisa katika mambo ya kunishauri na mambo ya ndoa.
So alivyosema unaona ni urongo wewe alivyosema.
Hiyo nao ni kweli, hiyo nao ni kweli.
Sasa amesema ukweli.
Cheating is a long process.
Sasa amesema ukweli.
Hiyo ni sawa, lakini mambo ya unajua ndoa, Wacha nikwambie kuhusu ndoa, na huyu ni mtu mwenye hajawahi oa.
So
Hiyo nao sisikii. Ni kama mtu anakwambia aya ya Mercedes inakunywa mafuta sana na hata waya ya baiskeli hana, unajua hata usichukue hiyo, usichukue hii.
ndio.
Ulichukua lini ikakusumbua?
Ndio.
You can only talk about something you've experienced. You can only give an advice of something you've experienced.
Kweli. All right.
You can only talk about something you know.
Okay.
Wacha mambo ya lofelhela ulela. Ndoa ya siku moja isikugeushe mhenga.